Mtazamaji, hivi punde tumepokea taarifa za msanii Diamond Platnumz, moja kati ya taarifa kubwa sana. Unazijua tuzo za Grammy wewe? Sasa Diamond Platnumz bana, kwa miaka mingi sana baada ya kusemwa na watu wengi sana, sasa hii ni surprise kubwa sana na ni moja kati ya kitu ambacho I say nikasema nimtafute mtu ambaye huwa ana fakti zake, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa na maoni mbalimbali. Diamond Platnumz awasilisha vipengele viwili Grammy, yani viwili sio kimoja. Kwa hiyo tutazungumza hapa na Mr Pimbi, atatoa fakti zake kuhusiana na hiki, lakini pia tutakupitishia namna ambavyo WCB wameweza kutuambia kwamba Diamond Platnumz sasa ni moto wa kuotea mbali. Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo cool cool, everything under control, wazungu wanakuambia.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vishazungumzwa sana ni kwamba wewe pia uliwahi kuzungumza ukasema Diamond hana tuzo, Rayvanny ndo ana tuzo ya BET. Sasa hivi Diamond Platnumz huyo Komasava tunaambiwa anaipeleka kule kwenye tuzo za Grammy. Kwanza umeipokeaje hiyo taarifa?
Mimi nilitarajia kwa sababu ya ukubwa wa ngoma ya Komasava na namna ambavyo tunaona imekuwa ni worldwide song. Unaweza ukamuona hata Jason Derulo yeye mwenyewe katika show zake, ana tour zake, amezunguka nchi nyingi sana. Wimbo wake pendwa ambao anaufanyia show sana ni Komasava. So hii inaonyesha ni kiasi gani ambavyo wimbo wa Komasava ulivyokuwa mkubwa. Na the good thing is popote alipokuwa anakwenda Jason Derulo, iwe Korea, iwe Spain, iwe Italy, iwe Indonesia, iwe Malaysia, kokote alikokwenda, alivyoimba wimbo wa Komasava raia waliitika. Yaani raia walikuwa na support kile ambacho walikuwa wanakiimba katika wimbo wa Komasava. Na watu wana ile style ya kucheza ya Komasava, watu wanaenda nayo sawa. So inakuonyesha namna gani ambavyo wimbo wa Komasava ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuingia Diamond katika tuzo za Grammy ama kuwasilisha kazi zake katika tuzo za Grammy, mimi kwangu sio kitu cha kushangaza kutokana na ukubwa ambao wimbo wa Komasava imeupata. Jiulize kwa nini miaka yote hiyo Diamond hakuwahi kuwasilisha, hakuwahi kupata hiyo opportunity ya kuwasilisha wimbo. Ina maana zamani alikuwa haimbi? No, kuna quality. Yaani Grammy mpaka uingie wana quality zao. Si unanielewa? So Komasava ni quality ya dunia. Yaani ile ni ngoma ambayo unaweza ukaiweka na msanii yoyote hata wa Ulaya na ikabatwa naye vizuri sana.
Kabla tujaendelea, watazamaji waelewe kwamba msanii wa muziki Diamond Platnumz ameripotiwa kuwasilisha kazi zake au ngoma katika vipengele viwili vya tuzo za Grammy 2024 2025. Taarifa hiyo imethibitishwa kutoka ukurasa rasmi wa lebo ya msanii huyo wa WCB ambaye ameweza kuvitaja vipengele hivyo viwili ambavyo msanii huyu amewasilisha ngoma zake ambayo ni Best Music Video. Sijui kama unaelewa. Best Music Video pamoja na Best African Music Performance kupitia mkwaju wake wa Komasava. Tuongee kipengele cha kwanza cha Best Music Video. Komasava ina deserve.
Yes, Komasava ina deserve best music video kwa sababu Diamond pale ameimba almost lugha kama 7. So kwanza hiyo tu inatosha. Lakini pia kitu ambacho amefanikiwa katika video yake ni namna ambavyo amewatumia watu tofauti tofauti katika mataifa tofauti. Unaona kama ni mtu wa India yupo ameiwakilisha India. Unaona kama ni mtu wa China ameiwakilisha China, Japani, you see kuna Wamasai, watu wa Ufaransa wapo. Kwa hiyo kila nchi amejitahidi kuweka symbol yake ama ile icon ya nchi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwa kupitia namna ambavyo ameitengeneza video yake inamtosha kabisa wimbo kama hii kuweza kwenda kugombania best music video. Na mimi naongea leo hii Mr. Pimbi nazungumza na nitaendelea tena kuongea. Hizi tuzo zote mbili ama hizi category zote mbili ambazo Diamond amekwenda kuwasilisha kazi zake zote anabeba. Haijalishi kuna msanii gani katika kipengele yeye alichokuwepo au kuna msanii gani, Diamond anabeba. Mimi kuna kitu nikisema watu wataona Pimbi anaongea ongea.
Unaona style ya Komasava ni worldwide, ni best style in the world. Yani ile ni best style in the world.
Haijawahi kutokea.
Niletee mimi kwa mwaka 2024, niletee wimbo wowote, hata msanii wa nje au kina Chris Brown, sio kina nani, wakina Migos, wakina Tyga, sio kina nani, leta au kina Burna Boy ndo hamna kabisa, au kina Davido, sio kina Wizkid, hakuna, hawana style yoyote ya ajabu. Lakini style ya Komasava ile ni style ya kidunia ndugu yangu. You can see mtu kama Pogba amecheza style ya Komasava, achilia mbali Pogba, mtu kama Didier Drogba amecheza style ya Komasava, Emmanuel Adebayor amecheza style ya Komasava, wachezaji wa Morocco, wachezaji wa Manchester United, wachezaji wa vilabu tofauti tofauti, wachezaji wa klabu moja kutoka Brighton, Uingereza, Brighton wamecheza style ya Komasava. Sasa nikuulize swali, unakataaje kama Komasava sio nyimbo ya dunia? How come wewe unakataa kama Komasava sio jimbo la kidunia? Angalia namna wachezaji duniani wanavyoicheza ile Komasava. Just look at it. Kwani hawaoni staili zote wale wachezaji wa Brighton hawaoni zile staili za watu wengine? Why Komasava? Wachezaji wa Morocco, unajua Morocco ni kama Ulaya tu. Wale wenzetu ni pua na mdomo na Spain. Sasa wale wamecheza wimbo wa Komasava. Lakini angalia troops za watu maarufu, mtu kama Pogba, angalia influence yake aliyokuwa nayo. Angalia ni mtu ambaye ana ushawishi dunia nzima. Ulimwengu huu siku hizi ni watu wanafuatilia sana soka. Ni watu wangapi wanamfuatilia Paul Pogba? Watu wangapi wanamfuatilia Didier Drogba? Amecheza kwa mafanikio Chelsea mpaka klabu yake ya Ivory Coast. Pogba Juventus mpaka Manchester United. Ukitoka Emmanuel Adebayor amecheza Arsenal, amecheza Man City, amecheza Real Madrid. Unataka nini? Unataka nini? Ile jamaa limeshatoboa. Mimi nikwambie tu kweli, Diamond kupitia wimbo wa Komasava ameshatoboa. Kashatoboa duniani. Kilichobaki ni yeye kuendelea kumaintain ile quality ya Komasava basi. Lakini to be honest, tuwe wawazi kwenye ukweli, mtu anapostahili haki yake mpe, usipindishe pindishe. Na ndivyo nilivyo mimi Mr. Pimbi. Mtu akiwa na haki yake, mimi sipindishi maneno. Sijaajiriwa kumtukana mtu mimi, naajiriwa kufanya kazi yangu ya mdomo. Mtu amefanya kazi vizuri Diamond kiukweli kwenye wimbo wa Komasava. Kwangu mimi, Afrika nzima tafuta nyimbo bora. Afrika nzima tafuta wimbo bora zaidi ya Komasava. Ukiniletea hapa na kukata makofi.
Sawa. Hiyo umezungumza kwenye best music video.
Yes.
Tukija kwenye best Africa music performance, always tumekuwa tukimwona Diamond Platnumz akipambana kucheza kwenye stage, kwenye performance zake na kwenye nyimbo zake.
Yes.
Hii kwa sababu umesema tuzo zote anazichukua. Ukitizama asilimia za yeye kuzichukua na ukitizama wasanii wengine ambao tutasikia labda baadaye wakitajwa ambao wanashindana naye, tuzungumze performances za Diamond Platnumz ambazo wewe umeweza kuzishuhudia na hii pia ya Komasava.
Kwanza ni kukumbushe tu, Diamond ndo msanii pekee kutoka Afrika ambaye amechukua best performer zaidi ya msanii yoyote katika bara la Afrika. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao kwenye stage. Wa Nigeria pamoja na uimara wao na ubora wao, wa South Africa na Congo, lakini bado hawawezi kufua dafu kwa Diamond Platnumz. When it comes to performance, Diamond Platnumz he the best. Mimi nakumbuka kuna Mnigeria mmoja alimtambulisha Diamond Platnumz kwenye show moja, alisema this guy is like electricity. Unakumbuka hiyo kitu?
Naikumbuka hiyo.
Kwa nini yule ni Mnigeria? Ni yule MC alikuwa ni Mnigeria. Pale kulikuwa kuna show za wa Nigeria. Wa Nigeria wenzake hawajawatambulisha vile, lakini ameweza kumtambulisha vile Diamond Platnumz. Ni ubora ambao Diamond yuko nao kwenye issue ya perform. Sasa tunafunika huo ubora ambao tumeuzungumza wa kipindi cha nyuma. Angalia namna ambavyo Diamond alivyotengeneza performance ya Komasava stejini. Ni superb. Huchoki kuitazama. Huchoki kumtazama Diamond akiwa na perform Komasava, akiwa anacheza yeye Komasava na madansa wake, huchoki kutazama. Ndugu yangu, hakuna watu ambao hawajui kuzuga.
Hawajui kujilazimisha kama wazungu. Mzungu ukiharibu hajui kuvunga. Sisi wabongo tutakuvungia vungia. Lakini look at namna ambavyo Diamond ameperform Komasava katika nchi ya Ureno. Wareno wamechanganyikiwa. Nenda kaangalia Diamond alivyofanya performance ya Komasava Spain,
South.
Saudi. Angalia Zimbabwe. Juzi tu alikuwa Zimbabwe amefanya performance ya Komasava.
Nimeona pia hata Basata amempongeza.
Ni balaa kubwa sana. Ndugu yangu, lile balaa la Diamond ni duniani, sio Afrika, ni duniani. Yaani lile Komasava ni dunia. Ni kama li dunia fulani hivi. Ule wimbo unaweza kusema, mimi nasema ile level ni level ya kina Michael Jackson. Level ya Komasava, wimbo wa Komasava ni level ya kina Michael Jackson, level ya kina Tupac, level ya kina Notorious B.I.G. Ni nyimbo ambazo zitaendelea kuishi miaka mingi sana, na ni nyimbo ambazo zitasumbua sana dunia.
Hapo kwenye kuishi. Mi pia nilikuwa na wazo kama hilo la nyimbo ya Diamond Platnumz kuishi, lakini watu wanasema kwamba ni ya mapiano style, kwa hiyo haiwezi kuishi. Niambie sababu ambazo zinakufanya wewe uone inaweza ikaishi muda mrefu sana.
Unajua issue sio tu amapiano kwamba basi kwa sababu ni amapiano style itaisha. Hapana. Watu wanasema amapiano style zinaisha utamu haraka. Kwani Bongo Flava haziishi utamu haraka? It depends na wewe ulivyoimba, mashairi uliyoyatumia kutengeneza wimbo wako, staili za uimbaji wako. Unakuja kwenye masuala ya video na nini na vitu vingine, umechezaje? Staili zile za kucheza inaishaje Komasava namna hiyo haraka? Komasava haraka haraka, ndugu yangu, miaka 100 wewe.
Salamu. Ukiona salamu inaisha.
Salamu inaisha. Unaimaliza kwa watu tutakuwa tusalimiani. Tunapitana tu. Ukitaka Komasava ishe.
How are you?
Awe. Haiishi Komasava. Ukitaka ishe, basi kuwe kuna staili ya kutokusalimiana.
Tusisalimiane
Ulimwenguni tusisalimiane duniani. Hapo tutakuwa umeimaliza Komasava. Lakini as long as sisi binadamu, especially sisi watoto wa Kiafrika, salamu ni kitu muhimu sana.
sana.
Bora wazungu. Sisi Afrika, salamu ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Ndio maana ukiamka hujasalimia hata kama ni mtoto wa jirani, we usalimie.
Wanaojasalimia.
Kwa nini hujasalimia?
Inaonekana huna adabu.
Huna adabu. Yaani usiposalimia huna adabu. Bora uibe kuliko kutokusalimia Afrika.
Okay, sawa. Tumepata fakti nzuri sana. Tuje kwenye